Chief sasa amekuwa mbaya sana. Na tena atapigia tu hiyo simu ambie yuko sawa, na anakula hiyo pesa tu free.
Juzi na
Eh.
Na ni stamp tu kama hii.
Eh.
Na siku ya nini mambo yote yeye huyu hao ndio wanajua kazi.
Huyu ndiye anajua hata huyu ndiye anajua penye shamba iko.
Kwa siku hizi wakasakasa ndio wanafanya kazi. Yeye anajua mwenye shamba yuko, anajua mtu muongo ni nani, anajua.
Oh, huyu ndiye anajua mahali. Eh.
Unajua hapa huyu ametusoma sisi wote hapa sasa. Mtu ile kalapa.
Weka wino vizuri.
Agenda.
Iko sawa.
Sawa.
Date.
Tarehe ngapi leo?
25.
25. Mwezi wa pili.
25. 2025.
Mm.
Sawa. Lakini unaona
Piga moja hapa.
Mm.
kama hujaridhika,
Weka ingine juu, weka ingine juu.
Mm.
enda tafuta 10K hiyo, alafu utakuja pea hii agreement. Mkasa peleke chini.
Lakini hata lakini hakuna haja ya kutafuta 10K.
Mm.
Unajua sasa huyu
Mm.
Huyu anaweza kutupelekea.
wakati unakuja sasa, wakati ya nyuma hiyo kuja kumaliza hiyo pesa.
Mm.
Unakuja na mnamaliza, mnaandika vile kwa hivi, apige muhuri hivi. Na mnaenda na yeye, unaenda waache hata aingie huko na unapea shilingi 1000.
Mm.
Hiyo sababu inaisha.
Oh.
Sasa kwa sababu yeye amemaliza ground, yeye
Sasa unawachia huyu
Amemaliza ground
anaenda sasa huyu anakwenda kufanyia tu tap na kuwekea mkono na kurudishia hiyo karatasi. Lakini wewe ukijipeleka saa hii 10,000 inaenda tu saa hii.
Anakula 10,000. Eh.
atasema nimepata,
Hata watu wa mtu
Nimepata
nimeangukia.
apigie tu simu saa hii ambie hello chief, namna uko wapi? Niko mahali, niko hata niko mkutano, alafu ambie tu tulikuwa na agreement ya shamba nataka
shamba ya shamba eh.
Eh.
Atawacha mkutano.
anakwambia kuja mpaka mahali fulani nakungoja.
Kucha. Eh.
Hata si kikundi anatufanyanga hivi.
Mm.
Kikundi anataka shilingi 1,000 kwa mtu.
Mm.
Ukimpigia simu ufike umtolee 200, anaona mbaya.
Lakini ukifuata njia ya huyu, siku hiyo ataenda pikiwe stamp huko kwa shilingi 1,000 na utaamini.
Mm. 1,000 eh. Oh, itakuwa haraka.
Kwa sababu yeye kwa ofisi anaambia hii vitu fulani, anapeleka na zingine zile yako nazo.
Eh.
Anasema hii watu yangu wamefanya hivi na
Eh. Wamefanya hivi na hivi. So wakati nitamaliza hiyo 40,000 nitakuja nitafute mkasa.
Ndio unakuja na unaandika upya na unapea mkasa na unapea pesa yake ya kupeleka huko.
Wanaandika mpya yake, tunamaliza sasa kila kitu.
Kila kitu itakuwa imeisha.
Itakuwa imeisha.
Na mkasa hawezi kuipoteza sababu si anajua wewe ni mtu yako.
Hawezi.
Sasa
Sawa.
Mm.
Sasa pesa sasa nataka ikae hapa kwanza.
hii utaleta mbili
Mm.
Unaenda fanya photocopy.
Nitatoa photocopy niende na hii.
Wewe naenda na hiyo original.
Tuletee nini kopi mbili, huyu na yangu.
Copies. Mzee apaki na copy na wewe, mimi niende na original.
Si mko mnaenda Kachibora, si mko mnaenda Kachibora.
Tutatoa photocopy.
Wewe ni mtu ya Kachibora.
Mm.
Unaenda pelewa yako huko, vijana ni watu ya Kachibora.
Mm.
Unaenda pelewa huko, wanarudisha huko, kazi inaisha.
Tutoe copy. Mm.
Sasa mpira iko kwa
Mpira yuko kwangu.
Ama tuweke hii mkasa aende nayo kwa.
Mkaza ndiye anakaa naye hiyo.
Mpaka pesa itolewe.
Kama pesa hakuna. Hii ni mali ya mkasa sasa.
Kama pesa hakuna.
Kwa saa hii ni mali ya mkasa. Itakuwa yako wakati pesa.
Itakuwa yangu. Ikikosekana atararua aseme hiyo haikuwa na pesa.
Tulikuwa tunacheza vya kuuka.
Tulikuwa tunacheza
Drum.
Sawa, mnalipana kwa simu.
Ni kwa simu. Iko kwa simu. Najua siku hizi mambo ni simu.
Kila kitu.
Usiende ututone kumwaniki.
Kwa sababu hata kubeba tena pesa, unaona siku hizi huwezi beba pesa.
Hard cash.
Cash.
Kutoka. Kuna mwana mdogo mwana. Unajua pesa inachukua kidogo kidogo.
Uko na Equity line.
Kuanzia 150.
Iko line.
Watu wengi yote ni 100. Sisi tunasema watu wengi ni pamoja.
Unajua
Wewe
Maximum ni 150.
anajua
Agent anabeba pesa ngapi?
ngoja kwanza tuelewane.
Una withdraw 150 kidogo kidogo inapita.
Ngoja kidogo.
Wewe sio yote za pamoja.
Ngoja kidogo. Nasema hivi, mko na Equity line. Sasa itabidi nitume na simu, hata ukisema ku withdraw unaogopa ya kukatwa. Nitaweka hata ya kukatwa. Kwa sababu simu kutuma na simu ni mzuri kuliko cash. Kuliko niende nitoe niwapee cash. Afadhali nitume na simu, si unaona message itabaki nilituma.
Itabaki ya transaction.
Hata kama hiyo nahofia nitaongeza hiyo hata kama ni 200 ya kukata.
Sasa tukupea agent ya kutoa.
Ama mnaweza nipea.
Agent.
Sio, natuma kwa namba.
Not agent. Yaani yeye anataka pesa ikuje kwenyu.
Kwa namba atume tu, wacha atume tu.
Kwa namba.
Atume tu mpaka ya kutoa.
Mpaka ya kutoa, sababu hiyo ndio unahofia. Wewe utaenda utoe, itakata hiyo yangu yenye niliweka ya kutoa.
Namba ita.
Na hiyo inakuwa keep record kwa
Kwa sababu si keep record, simu inakuwa mzuri.
Usi withdraw kwa agent.
Ama mko na any bank account.
Hapana. Ama mko na bank account ama Equity line.
Unajua yeye anataka tena nani? Anataka mpaka ushahidi ndani.
Yeye anataka na transaction, ama na transaction message.
Ushahidi, message. Sasa kama unahofia transaction hiyo nitatuma pamoja na hiyo.
Oh, so kutumia ama kutoa? Sasa tumia kutoa.
Wewe ukienda kutoa haitakukata, utapata hiyo
Wacha wawatumie.
Kutoa pesa ngapi 107?
280.
Ndio ila ini hapa.
Hiyo waweke kwa mzee. Waweke kwa gani? Ya huyu ama yako?
Wacha aweke tu kwa hii. Yake kwa.
Waweke kwa yako.
Kwa yako.
Oh, anataka abaki na hiyo message yake.
Message
Sasa acha atume ile.
Oh, na jina la mzee tena ni.
na jina ya mzee ibaki hapa kwamba nilituma.
Basi sawa.
Oh, kwa M-Pesa italeta shida.